Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana amezindua mashindano ya kuhifadhi Qur'an ya Afrika yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation ambayo yanatarajiwa kufanyika Aprili 9 mwaka huu katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo ulioenda sambamba na utoaji wa vyeti na zawadi kwa vijana 12 waliohifadhi Qur'an juzuu 30 kupitia taasisi ya Al-Hikma, Mufti Sheikh Abubakar Zubeir amesema mashindano hayo ya Afrika ya kuhifadhi Qur'ani yameleta mafanikio makubwa na mwamko kwa vijana kusoma na kuhifadhi Qur'an, lakini pia kubaki katika maadili, hasa katika kipindi ambacho maadili yamekuwa yakiporomoka.
Kwamba Qur'ani inamjenga mtu, inamfundisha na kuwa mtu wa maadili, inafundisha mtu kuwa na akhlaq. Sasa hivi nchi yetu na nchi karibu dunia nzima, na sasa imefikia sisi Afrika Mashariki kuvamiwa. Kuna mambo machafu ambayo yanaendelea, mambo yanayohusiana na uchafu wa kuhalalisha ndoa za jinsia moja.
Tumekabidhi mbwa mwitu watuchungie mbuzi wetu. Ni moja katika fikra ambazo tuliokuwa nayo hivi sasa, ndio yanagubika, yanatokea hayo mambo ya ushoga, panya rodi, vibaka.
Qur'ani ndiyo kila kitu. Jamii yote na makelele yote hii haya yanayotokea katika dunia, solution ni Qur'ani. Na Qur'ani ndio inaweza kumfinya mtu akajijua napatia nakosea. Qur'ani ndio inaweza akamfinyanga mtu kujua katika maisha ya dunia kuna mkubwa, kuna mdogo.
Mwenyekiti wa mashindano hayo Sheikh Nurdin amesema nchi 23 zinatarajiwa kushiriki mashindano hayo, ambapo pia washiriki maalum kutoka bara la Amerika, Ulaya na Asia nao watakuwepo, huku mshindi wa kwanza atajinyakulia dola 10,000 sawa na milioni 23 za Kitanzania.
Mgeni rasmi tunayemtarajia si mwingine ni Rais wa awamu ya sita, Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na alhamdulillahi amekwisha confirm. Nchi zitakazoshiriki safari hii ni nchi 23, na wa idadi ya washiriki ni washiriki 24.
Khamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.